Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bambara TV, tayari tumeshawasili katika mkoa wa Gitega nchini Burundi. Huko nyuma yangu mnaona msikiti mkubwa ambao unapatikana hapa Gitega, Masjid Istiqama, na ambaye atahutubu hapo ni Sheikh Ustadh Issa Nshimirimana, na tayari watu wameshaanza kuingia kama mnavyoona. Karibu njoo nami ili kupata matukio yote, na imani utafaidika katika khutba ya Ijumaa ya siku ya leo. Naam.
الحمد لله رب العالمين الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سبحانه كان وهو على ما كان قبل خلق المكان لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا وأسوتنا وقدوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumuokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya mtume wa Mungu. Natambua ya kuwa hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Naelewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la ucha Mungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Amma mawdhu'u khutbatina alyawma, amma mawdhu'u ya khutba yetu ya siku ya leo, biidhni almaula sawfa natahaddathu ani saa, akituwezesha Allah jalla fi ula, katika dakika chache hizi tulizo nazo, mazungumzo yetu yatazungukia kunako siku ya mwisho. Mazungumzo yetu yatazungukia kunako kiyama, mwisho wa ulimwengu na mwisho wa maisha ya dunia. Ikhwani, na sisi tutakuwa si wa kwanza kukumbushana na kuelekezana kutokamana na hicho kiyama.
Wa kwanza kabisa walioanza kukumbushana kiyama ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ambayo Bwana Mtume alikuwa akizungumza ashratu saati al-kubra, dalili ama alama kubwa kubwa za kiyama. Hudhaifa anasimulia, anasema tulikuwa sisi tumekaa chini, Bwana Mtume alikuwa chumbani kwake, tukawa tunakumbushana baadhi ya mambo, tahamaki tu tunashutukizia, Bwana Mtume ameshakuwa baina yetu sisi. Swali alilotuuliza, ma tadhkurun, munakumbushana au munazungumzia kuhusu kamana na nini? Masahaba wakasema nadhkuru ani saa, tunakumbushana kutokamana na kiyama. Ikawa sisi si wa mwanzo, na hii ni dalili tosha ya kuonesha wakati mwingine masahaba walikuwa wakikaa wanakumbushana juu ya siku adhimu, siku kubwa ambayo ulimwengu na walimwengu wanaisubiri itatokea. Watukufu wa Kiislamu, kwa hakika tunatakikana kutenda yaliyokuwa mazuri, tufanye yaliyokuwa ya kheri katika hii dunia kabla hicho kiyama hakijatokea. Ipo hadithi, ingawa ulamaul hadithi wameidhofisha hadithi hii, lakini ninaileta kwenu kwa sababu maana yake ni sahihi. Inasema badiru bil a'mali sab'a, harakieni kutenda matendo mazuri kabla mambo saba hayajakukuteni. Akasema hal tantadhiruna illa faqran munsiya au ghinan mutghiya au maradan mufassidan au haraman mufannida au mautan mujhiza au الدجال فالشر غائب ينتظر أو الساعة والساعة أدهى وأمر. Asema mwasubiri kutenda matendo mazuri mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuleteni ufakiri utakaoleta ukafiri. Hapo ndo mtakumbuka kutenda ya kheri. Au mnasubiri wakati Mungu atakupeni utajiri, utakujalieni kuwa na kibri, kuwa na dharau, mkamkaidikia mpaka muumba kutokamana na mali hizo. Au mnasubiri kutenda ya kheri mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuleteni maradhi yatakaoharibu na kufisidisha moyo, kufisidisha mwili. Au munasubiri kutenda ya kheri mpaka pale mutakapofikia ngozi imekunjana, mgongo umepinda, unatembelea mguu wa tatu wa ziada mkongojo. Hapo ndipo unasubiri, wanakuanika wanakuanua kama muhogo. Hapo ndo unasubiri kutenda iliyokuwa ya kheri. Akasema au munamsubiri Dajjal, na huyu bwana shari yake ni kubwa kabisa ambayo inasubiriwa. Na Bwana Mtume Muhammad aliwahi kueleza akasema, kila nabii katika huyu ulimwengu, hakuna nabii wa ila ametahadharisha umma wake na bwana huyu Dajjal. Akamaliza, na hapa ndo mahalu shahid, asema munasubiri kutenda ya kheri, mnakisubiri kiyama kitakapoingia, hapo ndipo mtazindukana, hapo ndipo mtakumbuka mtende aliyokuwa ya kheri. Kasema hakika tambua hicho kiyama ni kizito na ni uchungu kabisa. Kiyama, ndugu zanguni, ni neno la Kiarabu, min qama yaqumu. Neno qiyama ni masdar, ni infinitive ya verb ya Kiarabu inayosema qama. Qama manake to wake up, alisimama, anasimama. Katika verb hii ndo kumetoka neno qiyama, kisimamo. Kwa maana tunaposema yaumul qiyama, manake tunasema siku ya kisimamo, kwa kuwa watu watasimama katika uwanja wa hesabu miaka kwelikweli, na Mwenyezi Mungu ametulizana bila kusemeza kiumbe yoyote. Na Allah amelihakikisha hilo ndani ya Qur'ani aliposema yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku watu watasimama mbele ya Mola wa walimwengu wote, hiyo siku ya Kiyama. Ikhwani, kiyama ni kizito kweli kweli kinachosubiriwa, kuonesha uzito wa hicho kiyama. Bwana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu, kwa mujibu wa Qur'ani yake, hakukiita kiyama nafasi moja kusema tu kiyama, bali ukiisoma Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu amekiita kiyama kunako asmaun mukhtalifa, majina yanayotofautiana. Mara alikiita kiyama, wakati mwingine akakita saa, wakati mwingine akakita waqia, wakati mwingine akasema ni alqari'a, wakati mwingine akakita ni alhaqa, wakati mwingine akasema ni atamatul kubra, wakati mwingine akasema ni asakha, wakati mwingine akakita yaumuddin, yaumul hisab, yaumul jam'i, yaumul fasl, yaumut taghabun, yaumul haqq. Haya yote ni majina ambayo utayapata ndani ya Qur'ani tukufu. Ikhwani, nazala Allahu fil Qur'ani al-Karim suratan kamilatan watusamma suratul Qiyama. Ukitazama ndani ya Qur'ani sura 114 zilizoijenga Qur'ani yote, Mwenyezi Mungu alishusha sura kamili ikaitwa ni suratul Qiyama. Unapoifunua nyaraka na kurasa za Qur'ani iliyokuwa tukufu, ukifikia ndani ya sura hiyo utakuta aya yake ya mwanzo Mwenyezi Mungu amekula kiapo juu ya siku hiyo, akasema wazi wazi, la uqsimu biyaumil qiyama, ninaapa kwa siku ya kisimamo. Ukenda mbele anasema ayahsabu linsanu allan najmaa idhama, hivi mwanadamu anadhani ya kuwa hatutoikusanya mifupa yake? Hivi mwanadamu anadhani kwamba siku ya kiyama hatutoweza kumfufua? Bala qadirina ala an nusawiya banana, anasema sivyo ilivyo, tuna uwezo wa kuleta mpaka ncha ya vidole vyake. Ukitizama ncha ya vidole, huwa Mungu alivyotumba kuna alama ya mistari aliyoiweka. Kwenye lugha yetu ya taifa tunasema igikumu. Ukitizama hii mistari inatofautiana, mwangu mimi haufanani na mwingine, hata kama mutakuwa mumelala katika kifuko cha uzazi kimoja. Ila Allah anasema tutafufua mpaka hivi video, hii mistari tutaileta hiyo siku ya Kiyama. Yuko mjinga mmoja mpumbafu kafiri pale Makka, aliposikia kwamba Mwenyezi Mungu atafufua, akaenda akakusanya mifupa akaisagasaga ikawa kama majivu, akaenda mbele ya hilaki za watu kwa inad na kibri na takaburi ya hali ya juu, akasema man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, anarusha yale mavumbi, anasema nani ana uwezo wa kufufua mifupa hii hali ya kuwa imeshakuwa mavumbi? Malaika Jibrilu hakuchelewa, alizichana mbingu saba kutoka katika ekulu ya mbingu ya saba, anamshushia wahi Bwana Mtume Muhammad, anasema wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa, anatupigia sisi mfano, anasahau kuumbwa kwake yeye. Waqala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, na anasema nani anaweza wa kufufua hii mifupa hali ya kuwa imeshakuwa majibu? Qul, mjibu huyo mpumbafu asielewa kitu, mwambie yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ambaye atakayuhisha hiyo mifupa ni yule aliyeiumba mara ya kwanza, na yeye kwa kila kitu ni mjuzi. Kanuni ya kibinadamu, na hatumpigii mfano Allah, walillahi almathalu al'a, lakini kanuni ya kibinadamu, kukitengeza kitu mara ya pili ni very easy kuliko kukileta mara ya kwanza. Kukileta kitu mara ya kwanza kiko simple sana. Gari ile mwambie rejeshe mara ya pili, hicho kwake kitakuwa kirahisi kweli kweli. Na hili ndilo alitaka kutuonesha Allah. Ikiwa kama Mungu ameweza kumleta mara ya kwanza wakati alikuwa hayupo, atashindaje kumrejesha mara ya pili? Na yote haya yatafanyika siku ya Kiyama. Ndani ya sura hiyo hiyo Mungu anasema yasaluna ayyana yaumul qiyama, wanakuuliza Muhammad, qiyama lini? Qiyama kitatokea lini? Waambie wanakihitaji hicho kiyama ni kizito kweli kweli. Fa idha bariqa albasar, ni wakati macho yatadhalilika. Wa khasafa alqamar, na jua na mwezi utapatwa. Wa jumia ash-shamsu wal qamar, na jua na mwezi siku hiyo Mwenyezi Mungu atavikutanisha. Jua na mwezi havikutani kamwe, na siku jua na mwezi vitakutana, basi jua kwamba hicho ni kiyama kimeingia.
Lakini kwa sasa wa kullun fi falakin yasbahun, kila kimoja kinaogelea katika njia yake. Siku Allah atakutanisha tujue kama kiyama kitaingia. Ni siku nzito ndugu yangu unaonisikiliza. Baada ya wanadamu kuona hali hiyo inatokea na jua na mwezi kukutana, yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar, ni siku mwanadamu atasema wapi pa kukimbilia. Ila rabbika yawma idhin al-mustaqar, Allah anasema kwa Mola wako ndio itakuwa pa kukimbilia. Yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, siku hiyo mwanadamu atapewa habari ya yale aliyoyatenda na yale aliyochelewesha. Kiyama ndugu zanguni, na hakuna anayejua kitaingia lini. Katika Suratul A'rafi Mungu amesema yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza Muhammad, kiyama kitatokea lini? Qul innama ilmuha inda rabbi, waambie kwamba ilmu ya kiyama ipo kwa Mola wangu. La yujalliha liwaktiha illa hu, hakuna ambaye amefichama amefichika wakati wake isipokuwa peke yake Allah. Hata malaikatu Jibrili hajui kiyama kitatokea lini. Hata khairul khalqi wa habibul haqi sayyidu thaqalaini wa rasulul umma Mustafa Muhammadun, hata yeye afahamu kiyama kitatokea lini. Hadithi maarufu ndefu ya Umar ibn al-Khattab alipokuja Jibrilu akapiga goti. Umar anaeleza kwamba alikuja hajulika, hafahamiki, la yura alayhi atharu safar, ana athari ya safari, na pale tunamwona kama mgeni. Ni ndefu sana. Alimuuliza Bwana Mtume masail, alimuuliza Uislamu akajibu, akamuuliza imani akajibu, akamuuliza ihsan akajibu, lakini alipofikia kusema akhbirni ani saa, niambie sasa kiyama lini, Bwana Mtume Muhammad hakutoa majawabu, bali jibu lake lilikuwa mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, mwenye kuuliza ni mjuzi zaidi kuliko mwenye kuulizwa kusikamana na swali hilo. Hata Jibrilu na yeye hakutoa majawabu wake, bali matokeo yake alibadilisha swali lingine akasema akhbirni an amaratiha, basi niambie alama zake hicho kiyama. Hakuna anayejua, bali Allah akasema la taatikum illa baghta, hakitokujieni isipokuwa ghafla. Watu watakiona ghafla kimeingia. Thaqulat fi samawati wal ard, ni kizito mbinguni na ardhini. La taatikum illa baghta. Kisha akasema yasalunaka kaannaka khafiyun anha, wanakuuliza Muhammad kana kwamba wewe unajua siri ya hicho kiyama. Qul innama ilmuha inda Allahi walakin akthara nnasi la ya'lamun, waambie kwamba ilmu ya kiyama iko kwa Allah, lakini watu wengi kabisa wafahamu hilo. Ikhwani, hakuna anayejua kiyama kitatokea lini. Nikufahamisheni tu ndugu zanguni, kiyama kitakapoingia kitakuta system ya dunia iko kama ada yake. Kiyama kitaingia kinamkuta kinyozi yuko saloni ana shevu. Kiyama kitaingia kinamkuta fundi mekanika yuko chini ya gari na spana yake mkononi. Kiyama kitaingia kinawakuta wengine wako sokoni wanauza na kununua. Kiyama kitawakuta baadhi ya watu wako misikitini katika halakati mbalimbali za dini. Kiyama kitaingia kinawakuta wengine ni wajawazito, wengine ni watoto wadogo, wengine ni wazee ukongwe. Kiyama kitaingia, system ya maisha itakuwa kama kawaida, kama hali yake, lakini kitakuwa ni kizito wakati kitaingia, mpaka Mola wetu akasema yauma yaj'alu alwildana shiba, ni siku hata mtoto mdogo ataota mvi kwa ukali wa hicho kiyama. Al-Hajj aya ya kwanza Mungu alituambia ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum, yani watu mwokopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtekisiko, hakika mtetemesho wa kiyama ni jambo lililokuwa kubwa kweli kweli. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ni siku mutamuona kila mwenye kunyonyesha atamsahau mtoto wake. Wakati sasa kiyama kinaingia hapo, kiyama kinafika, yule aliyekuwa na mtoto mchanga anambeba na ziwa lake anampa kifuani, siku hiyo kwa uzito wa hicho kiyama atamsahau mtoto. Mpaka Allah akasema watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mimba pevu siku hiyo itaanguka.
Watara nnasa sukara, na utawaona watu wanalewa. Wama hum bisukara, Allah anasema hali ya kuwa hawakunywa pombe. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini ni adhabu ya Allah iliyokuwa kali itakayotokamana na jambo hilo la Kiyama. Ikhwani, Kiyama ni kizito, Kiyama ni kizito kwelikweli. Mama Aisha radhiyallahu anha alisimulia hadithi, anasema yuhsharu nnasu yawma alqiyamati hufatan uratan ghurlan, aseme watu watafufuliwa siku ya Kiyama. Bwana Mtume Muhammad anaeleza hivyo habari sasa za kutolewa makaburini. Anasema siku hiyo ya Kiyama watu watatolewa katika makaburi yao. Kwanza moja, watakuwa miguu peku. Allah anasema tutatolewa makaburini, tutakuwa hatuna ndala wala viato, tutakuwa miguu kanya. Na nikukumbushe tu ya kuwa ardhi haitokuwa kama ardhi hii unayoiona. Ibrahimu aya 48, Mungu anasema yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardi was-samawat, ni siku ardhi itabadilishwa, haitokuwa kama ardhi hii tunayoiona, na mbingu zitabadilisha. Watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfal, na utawaona waovu siku hiyo watakuwa wamefungwa minyororo. Sarabiluhum min qatranihim wa takhsha wujuhahum an-nar. Allah anasema nguo zao zitakuwa ni zalami na nyuso zao zitakuwa zimegubikwa na moto. Liyajzia Allahu kulla nafsin bima kasabat, ili Allah alipe kila mmoja kwa kile alichokitenda. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ana hesabu iliyokuwa nyepesi. Kisha Mungu anamaliza anasema hadha balaghun linnasi, hili ni tangazo liwafikie watu, waliyundharu bihi, na watu waonywe kupitia hilo tangazo. Waliyalamu annama huwa ilahun wahid, na watambue kwamba Allah ni mmoja wa pekee. Waliyadhakkara ulul albab, na wakumbuke wale wenye akili kutokamana na hicho kiyama. Ni kufahamisha tu ya kuwa ardhi itakuwa si kama hii, bali ardhi itabadilishwa, na wakati huyo tutakuwa miguu peku. Kisha akasema uratan, tutatolewa makaburini tuko uchi wa nyama, hatuna nguo. Kama tulivyoumbwa na Allah mara ya kwanza, ndivyo tutakavyorejeshwa kwa Allah. Na hilo Mungu alilisema, akasema walaqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra, wametujia kwetu wapweke masikini kama tulivyowaumba mara ya kwanza, tutakuwa hatuna nguo. Kisha Bwana Mtume akasema ghurlan, tutakuwa hatuna kitu chochote tunachokimiliki. Tizama mwanadamu, yote uliyoyakusanya tutayaacha hapa kwa Allah, tutakwenda kama tulivyokuja katika hii dunia. Mali na vyeo na utukufu na matukufu vyote tutaviacha hapa ardhini, tutarudi kwa Allah, hatuna chochote tulichokimiliki. Na ndio maana yuko mmoja aliyazungumza maneno mazuri sana, akasema al-insanu ya'ti bila shay'in thumma yas'a wara'a kulli shay'in thumma yatruku kulla shay'in thumma yadhhabu bila ayi shay'in thumma yuhasabu ala kulli shay'in. Huu ndo mwanadamu ndugu zanguni, anasikitisha kweli kweli na kutia huruma na majonzi. Mwanadamu amekuja katika hii dunia bila ya kitu, lakini huyo huyo akakimbia nyuma ya kila kitu, akataka kila kitu kiwe chake na mulku wa Suleimani. Kisha Allah anasema huyo bwana, cha ajabu sasa, akaacha kila kitu, kila kitu wakati wa kuondoka akakiacha, alafu akaondoka bila kitu, na siku ya mwisho atahesabiwa juu ya kila kitu. Huyo ndo mwanadamu. Ikhwani, Mama Aisha aliposikia habari hizi alishangaa sana, tutatolewa makaburini hatuna nguo. Akamuuliza Mtume, annisau warijalu jami'an yanzuru ba'dhuhum ila ba'd, wanamume wanawake na wanamume wote tutakuwa katika uwanja mmoja tunatazamana, hatuna nguo. Na kuna baadhi ya wengine wanajiuliza masala kama haya aliyouliza Mama Aisha, atadruna madha qala Rasulullah, munajua nini alichokisema Mtume wa Allah?
أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه المرتضى. إخواني، ها أنا أعود إليكم وأوصيكم بتقوى الله مرارا وتكرارا، ونسأل الله العظيم الجليل أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa na kumcha Allah, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Mama Aisha lilimshangaza hilo, anamuuliza Rasulullah, wanawake na wanamume wote tutakuwa katika uwanja mmoja tunatazamana? Yasikilize majibu ya mtume wetu mtukufu. Alimwambia, ya Aisha tu al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Ewe Aisha, usizani mambo ni mepesi kiasi hicho, usidhani kwamba mambo ni mepesi kiasi hicho. Siku hiyo ya Kiyama jambo litakuwa zito na gumu kweli kweli kuliko hata mtu kwa uzito wa hicho Kiyama na uzito wa hali itakavyokuwa, hata hizo fikra za kujua kwamba mimi sina nguo zitakuwa hakuna, hata hizo fikra za kusema unamtazama mwenzio, hizo fikra zitakuwa hakuna kwa uzito wa Kiyama hicho kilivyokuwa kikubwa. Nimalize khutba yangu ndugu zanguni kwa hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad, hadithi ndefu kweli kweli, ambayo Bwana Mtume aliisimulia hii hadithi wakiwa kwenye sahani ya chakula. Mtume akasema kwa kinywa kipana tena tahara, akasema ana sayyidu nnasi yauma alqiyama, mimi ndo bwana wa watu siku ya Kiyama. Tizama hii picha ndugu zanguni. Akawauliza Mtume, mnadhani itakuwaje siku hiyo? Ni siku ambayo yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirina fi sa'idin wahidin, nasema Mwenyezi Mungu atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho katika uwanja mmoja. Na hapa yako mengi ya kuzungumza, ila muda wetu ni mchache, kwa sababu kuna masala ya baragumu pia. Malaikatu Israfil, Mwenyezi Mungu amemuumba yule kiumbe, kamjalia kuwa na kipenga mkononi, mdomoni, anasubiri tu amri moja ya Mungu aweze kupuliza kipenga chake, kama vile refari anavyokaa na kipenga chake kwenye mpira, anasubiri dakika 90 aweze kupuliza kile kipenga chake. Kama unavyoona mashabiki wa Manchester United roho zinawaruka kweli kweli kwa kuweka mabao na Arsenal 3-0 kwa kupuliza kipenga cha refari, ndivyo utakavyoona roho za viumbe zitakavyowaruka viumbe wakati malaika huyu atakapopuliza kipenga chake siku ya mwisho. Tutafufuliwa watu tabaka tabaka, lakini mwisho anasema Bwana Mtume, tutakusanywa katika uwanja mmoja, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Kisha hali itakuwa nzito. Watadnu minhum shams, asema Bwana Mtume, hili jua munaloliona litashushwa. Jua liko mbali maili, lakini asema litashushwa, litakuwa chini yetu kabisa kabisa. Ni hali nzito. Katika hadithi nyingine Mtume alisema hakuna watakaokoka na ukali wa joto na ukali wa jua, zile hararatu shams, isipokuwa watu wa aina saba. Hakuna muda wa kuwachambua na kuwadadavua, isipokuwa Bwana Mtume akaendelea anazungumza, anasema hali itakuwa nzito, si kama unavyodhani, mpaka wanadamu, Allah atakuwa kimya, wale wanadamu kwa ukali, watu watajikusanya, watajikusanya wote, kisha wataanza kushauriana. Wakati ule wamechoka, na hicho ndo kiyama unachokisikia. Kiyama ni kisimamo, na wao watakuwa wamesimama. Nikukumbushe, ardhi itakuwa si hii, na wakati huo jua linashusha, ni siku nzito. Wataanza kuulizana, ala tarauna ila ma antum fi, hivi nyinyi hamuoni hali muliokuwa nayo? Ala tandhuruna ila man yashfa'u rabbukum, hivi ala tandhuruna ila man yashfa'u lakum ila rabbikum, hivi hamuoni ni nani ambaye atakayekwenda kukuombieni kwa Mola wenu? Watu watashauriana, lakini tutakumbuka kama duniani wako viumbe waliitwa manabii.
Hapo ndo fikra zitakuja, pengine tukipita kwa wale tunaweza tukatoka katika matatizo na mateso haya. Wamoja watasema alaikum bi Adam, jamani, duniani kulikuwa manabii, tunaweza tukamwendea Adam. Watu watashauriana, watu wa Adam watasema mzee huyo tunamfahamu, tutatoka mguu mosi mguu pili, tutampata, tutamsakata katika uwanja ule mpaka tutampata Adam. Tutakapofika pale tutaanza kumwagia akhbari, sifa kemkem ya Adam, anta abul bashar, wewe ndo baba wa viumbe, khalakaka Allahu biyadi, Mungu amekuumba kwa mkono wake. Wanafakha fihi min ruhi, akakupulizia roho yake. Wa amara almalaikata fasajadu lak, akamrisa malaika wakakusujudia, akakuweka katika pepo yako. Ala tara ila ma nahnu fi, hivi hauoni hali tuliyokuwa nayo? Hauwezi ukatuombea kwa Mola wetu? Sikia jawabu linalotoka kwa mtu anaitwa nabii, na hapo ndipo utajua kwamba kiyama ni siku nzito. Mwenyewe atasema inna rabbi kad ghadiba alyawma ghadban lam yaghdab qablahu mithlah wa lan yaghdaba ba'dahu mithlah, hakika Mola wangu leo amekasirika ukweli wa kukasirika, hajapatapo kukasirika mfano alivyokasirika leo huko kabla, na hatopata kukasirika mfano alivyokasirika leo huko baada. Kisha Adamu atasema mimi nilikatazwa kula tunda na Allah, lakini nikakula. Mpaka muda huyu nikaa najifikiria, ikiwa Mungu atafufua dossier akafunua mafaili, akiniuliza Adamu, kwa nini umekula tunda, nitasemaje? Na tayari kisha samehewa, lakini siku ya kiyama tabaki nalifikiri hili, nitasemaje ikiwa kama Allah ataniuliza? Wallahi Adamu ataturuka futi 200 na kuendelea, na atakuwa hana msaada na sisi, atatufukuza, atasema nafsi nafsi nafsi, nafsi yangu nafsi yangu nafsi yangu. Kisha atasema dhahabu ila ghairi. Tasawar, ikiwa nabii analia nafsi yake, itakuwaje sisi watu wa kawaida? Kama huu ndo nabii naye anasema nafsi yangu siku ya mwisho, itakuwaje sisi viumbe wadogo wadogo? Atatufukuza, atasema idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Lakini atatupa maelekezo, atasema idhhabu ila Nuh, nendeni kwa Nuhu. Muda hautoshi, tutakwenda kwa Nuhu, tutamwambia vile vile kwamba yeye ni mtume wa kwanza, Mungu kamuita mja mwema mwenye kushukuru. Tutamwambia kama tulivyomwambia Adam, lakini majibu yatakuja kama ilivyokuja mwanzo, hapata kuwa cha kubadilika, hatakuwa hana msaada na sisi, naye atatufukuza, asema nendeni kwa mwingine, atatuelekeza kwa Ibrahim, tutakwenda kwa Ibrahim. Ibrahimu naye itakuwa ni yale yale, amesema uongo duniani mara tatu kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad, naye atakuwa hana msaada na sisi, atasema idhhabu ila ghairi, naye atatufukuza, nendeni kwa mwingine, atatupa maelekezo, idhhabu ila Musa, nendeni kwa Musa. Musa naye atakuwa ni yale yale, atatuambia idhhabu ila Isa, nendeni kwa Isa. Isa atasema, Musa atasema alimuua mtu, alimpiga mtu ngumi akafa, na alishasamehewa, lakini atabaki analikumbuka hilo. Atatuambia twende kwa Isa. Nabii Isa na yeye atakuwa hana msaada. Hivyo wale mitume wote ulul azmi min ar-rusul tutawapitia wale mitume watano. Nabii Isa naye ataturuka futi 200, atasema idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Atatuelekeza tuambie idhhabu ila Muhammadin, nendeni kwa Muhammad. Wa Abu Jahali watakuwa nao pale, watasema mtoto wetu huyo tulimlea sisi, tutamsakata bwana Mtume Muhammad katika uwanja wa mahshar, tutampata bwana Mtume Muhammad, naye tutaanza kumwambia ya Muhammad, wewe ndio mtume wa mwisho, tutizame hali tuliyokuwa nayo. Aseme mwenyewe mtume hata tusemeza chochote, atasimama pale alipo, atakwenda mpaka mbele ya arshi Rahmani, atasujudu sijida yake, na Mungu atampa dhikari mbalimbali. Baada ya muda Mwenyezi Mungu amekaa kimya, ndipo itaposikika sauti yake Rabbul Izzati wal Jalal, anasema ya Muhammad irfa ra'sak sal tu'ta washfa' tushaffa. Tambiwa ya Muhammad, inua kichwa chako, Omba utapewa, na omba uombezi utapewa. Hapo ndipo Mtume atainua kichwa chake atasema, ummati ummati ummati, umma wangu umma wangu umma wangu. Kisha wataanza kuingia watu peponi bila hesabu wala adhabu, na wengine ndo mwanzo sasa tunaanza adhabu, hesabu, na hesabu ina mambo kemkemu, ina mambo chungu nzima, na hapo kuna sirat mpaka tufikie kuingia peponi, na Mungu atujalie pepo, na wengine kuingia motoni. Allah tukinge na moto. Ni msafara mrefu ndugu zanguni unaotusubiri. Kama hatuna maandalizi katika huyu ulimwengu, tutakuwa wenye kujuta hiyo siku ya mwisho. ألا وصلوا على هذا البشير أكرم رسولا وخير نذير، وقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السقط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم.